Mwambaje wasomi? Ningependa kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu katika kipindi chetu cha leo ambacho tutachambua msamiati wa Kiswahili. Tuanze. 1. Mbandia. Mbandia ni uongo. Neno mbandia maana yake ni uongo. 2. Cheche. Hizi ni vipande vya moto. Hivi ni vipande vya moto. 3. Sarakasi ni mchezo. Sarakasi ni mchezo au maonyesho ya mchezo. 4. Ualishi. Ualishi maana yake ni mwaliko au wito. Mwaliko au wito tunauita ualishi. 5. Vionja. Maana ya neno vionja ni maajabu. 6. Wajibu. Wajibu ni jukumu au jambo linalomlazimu mtu kulitimiza. Jukumu au jambo linalomlazimu mtu kulitimiza ni wajibu. 7. Ngano. Hizi ni hadithi za kale. Ngano ni hadithi za kale. 8. Huduma. Huduma maana yake ni msaada. 9. Kikomo. Maana yake ni mwisho. 10. Ilikoma. Maana yake ilifikia mwisho. Ilifikia mwisho. 11. Unyevunyevu. Unyevunyevu ni hali ya kuwa na majimaji. Unyevunyevu ni ile hali ya kuwa na majimaji. 12. Adimika. Maana yake ni potea. Tunakuwa na msemo unaosema adimika kama wali wa daku. Adimika kama wali wa daku au adimika kama mayai ya ng'ombe. Adimika kama maziwa ya kuku, kumaanisha mambo hayo yote yamepotea. 13. Tuna neno mori. Maana ya neno mori ni hasira. Hasira. Tunaweza sema mtu yule alipandwa na mori, maana yake alipandwa na hasira nyingi sana. 14. Rika. Maana ya neno rika ni watu wenye umri sawa. Wenye umri sawa. Jina jingine la rika ni hirimu. Hirimu. Watu ambao walizaliwa kipindi kimoja ni wa rika moja. Kwa hivyo tunasema wenye umri sawa au rika. Sampuli. Sampuli ni aina. Aina. Tuna sampuli tofauti tofauti. Nasema tuna aina tofauti tofauti za vitu. 16. Ana kwa ana. Ana kwa ana maana yake ni uso kwa uso. Mfano katika sentensi, Agnesi ataonana na rafiki yake ana kwa ana. Maana yake wataonana uso kwa uso. 17. Ndondi. Ndondi ni ngumi au konde. Ngumi au konde. Mwizi yule alipigwa ndondi. Kumaanisha alipigwa ngumi au konde. 18. Kutoswa. Kutoswa ni kutumbukizwa. Kutumbukizwa au kutupwa. Kutumbukizwa au kutupwa. Kwa mfano tunaweza sema alitoswa majini, alitoswa matopeni, alitoswa kwenye mtaro. Maana yake alitumbukizwa au alitupwa. 19. Tuna neno fedheha, na neno hili linamaanisha aibu au haya. Mwanadada yule alifedheheka sana kwa vitendo vyake viovu. Maana yake aliona aibu au aliona haya. Kwa hivyo neno fedheha lina maana sawa na aibu au haya. Tuna neno kunga. Kunga ni siri za ndani. Siri za ndani au siri ngumu. Hapo ndipo nitasema hufai kutoa kunga nje. Hufai kutoa kunga nje. Maana yake hufai kutoa siri za ndani nje. Natumai umefurahia kipindi hiki cha misamiati ambacho nakuletea kila kuchao, ndiposa tujifunze Kiswahili. Ni vizuri tuwe na misamiati kadha wa kadha, ndiposa itusaidie wakati tunazungumza, vile vile tunapoandika Kiswahili chetu sanifu.
Ningewasihi msubscribe ambao hawajasubscribe katika channel yangu, mpende na pia unaweza tumia wengine wenye wangetaka kusoma misamiati pamoja nami. Nashukuru wote ambao wamesubscribe tayari, wanaopenda video zangu, wananitumia ujumbe, nafurahi sana. Na jambo hilo linanitia motisha sana wa kuzidi kuwaletea video za mafunzo. Tupatane katika video nyingine. Kwa heri kwa sasa.